Tuko mkoani Morogoro ambako kuna kikao kazi kati ya TANESCO na wahariri waandamizi kutoka vyombo mbalimbali vya habari nchini. Hivi karibuni Rais Dr. John Pombe Magufuli alitoa msisitizo kwa taasisi za umma na nyingine za serikali kutoa taarifa sahihi na kwa wakati kwa wanahabari ambao wanazipeleka kwa wananchi. TANESCO wameitikia wito huo na wamekuwa na kikao hicho na wahariri hapa mjini Morogoro. Msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas, ambaye pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, amezungumza na wahariri hao, lakini msisitizo mkubwa ambao wameutoa ni kutumia haki yao ya kikatiba ya kupata taarifa.
Zama za afisa habari au mtendaji wa taasisi kusema saa hizi ni saa 9:30 usinipigie simu, zimepitwa na wakati. Kikatiba pale tunasema, tunaambiwa kila mtu anayo haki ya kupewa habari wakati wote. Juzi tu, kwa umuhimu huu nilioueleza, tumepata maagizo ya wazi kabisa na kila mtu ameyasikia ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa voice ya mwenye mamlaka. Sasa maana tunasumbuana, tunatajana sheria na nini, mwingine nini. Juzi Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo specific kabisa. Kuna yanayohusu wanahabari, timize wajibu wenu, si ndio? Maana siku ile ile juzi ikagusa kote. Wanahabari, timizeni wajibu wenu ambao baadhi nitausisitiza. Lakini sisi pia vyanzo vya habari tutoe habari. Yaani kuna taasisi, yani utamuona mtendaji au bosi wa hiyo taasisi, siku taasisi imeandikwa vibaya ndo unasikia. Maana kuna taasisi zetu ni maarufu kukanusha. Yaani yeye utaona tu hiyo taasisi ipo siku ya kukanusha. Huoni wametembelea mradi, huoni wana kipindi chochote kwenye TV, huoni wakiwa na jambo lolote hata kueleza wananchi tu wanafanya nini. Na mimi nasimama hapa leo kuwa wazi kabisa, nawapongeza sana TANESCO. Ni miongoni mwa taasisi za umma zinazopambana kweli kweli kwenye kutekeleza dhana, haki na muktadha wa kutoa habari. Maana TANESCO mnatupa habari mpaka nyingine ndio hivyo zinakera, utafanyaje sasa? Maana kuna matangazo yenu maarufu yale kukatika umeme. Ndio haki hiyo, kwani pale haki imesema uelezwe tu kwamba kesho Christmas au kesho Idi. Si ndio habari hiyo? Kwa hiyo nguzo imeanguka, ukielezwa ndio haki yako. Na wasifu sana wa jamaa, kila aina ya tahadhari wako, yani wana strategy ya muda mrefu sana wameisimamia. Nguzo zikianguka unapewa tahadhari, usikanyage nyaya, sifanya hivi, umeme kukatika kesho, maeneo yafuatayo kukosa umeme. Wengine akipewa ile anatukana. Sasa unaona, hapana, soma vizuri tangazo linakwambia kabisa hii inatokana na matengenezo ya msongo wa KV. Maana kuna maneno yenu yale huwa huna haja ya kuyaelewa, unajua tu leo siangalii mechi. Kuna matengenezo makubwa kwenye msongo sijui wa KV ngapi, lakini ile ni haki ya watu kupata habari. Sio unaamka asubuhi Jumapili, Jumatatu una umeme unatukana. Hapana, TANESCO wako very effective kwenye hilo, lakini wana vipindi kwenye ma TV, wana manini. Huu mradi tumepeleka waandishi wengi sana, viongozi wamekwenda, tumekwenda nao. Mimi naomba muendelee hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu atawazidishia. You never know.